Karibu sana kakaangu na wifi yangu pia. Lakini poleni sana kwa kile kilichokuwa kinawasibu.
Ni kawaida tu. Ili mradi tumeshafika, ngoja tuone nini kitatokea.
Lakini wifi yangu karibu hapa ndo Biharamulo.
Asante, nafurahi kupafahamu.
Nadhani pia ni mara yako ya kwanza kufika Biharamulo.
Ndio.
Basi sawa.
Huyu mzo wetu ndo alivyo. Haya, ngojeni mimi nikaandalie chakula.
Sawa.
Sikujua kama umeshafika.
Ndiyo, nimeshafika muda mrefu. Nimekuja kukujuza mtungi ameshafika. Inabidi tufanye haraka na upesi kukamilisha matakwa ya agano, ili wazee watakapotoka milimani wasije wakatuadhibu.
Sawa. Ili mradi wameshafika, haina haja kuwa na haraka. Hawawezi kutoka. Wewe nenda kapumzike.
Lakini inabidi tufanye kwa wakati.
Acha kuwa na haraka. Kukamilisha matakwa ya agano la giza yanahitaji utulivu. Nenda kapumzike.
Sawa, nimekuelewa.
Kuna nini? Alifanyaje?
Nilikuwa na kakaangu hapa, ghafla akaondoka chini
Hapa.
ndio hapa hapa. Kakaangu
Usilie. Sikiliza. Ameshakufa. Hakuna namna. Wewe tuondoke. Na hatuwezi kumrudisha katika uhai. Na aina kifo chake hatuwezi kuondoka naye. Wewe turudi nyumbani.
Na kutuma nenda kawaeleze wazee, na kama ni agano mimi nitalikamilisha. Kaa mbali na kakaangu.
Sikiliza. Lazima tukamilishe agano la giza tena kwa haraka, na hatuwezi kubadilisha.
Pole na msiba wa kaka yako.
Pole yako hainisaidii kitu chochote, kwa sababu wewe na familia yako ndio mmesababisha kifo cha kakaangu. Kwa nini mmeshindwa kutimiza agano? Kwa nini? Angalia kijiji chetu kinavyoteseka kisa nyinyi.
Naomba nisamehe mimi na familia yangu. Na kuahidi mambo yataisha. Na tutalikamilisha agano. Naomba nisamehe kwangu. Pole sana. Nyamaza. Naomba usilie.
Wanangu, hii ndio sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya agano. Mnaweza mkafanya haraka kabla ya wazee hawajaja. Malize kwa naweza ukaendelea.
Sawa. Sasa Mtungi, njoo ulale hapa.